Wana Simba tuje uwanjani kuisupport timu yetu. Leo wana Kinondoni wakiamua kwa umoja wao tu kujitokeza kuja kuisupport timu yao, sisi watu wa Mbagala hatuwezi kupata nafasi. Wana Simba tunashindwa kutekeleza majukumu yetu. Kwa kikubwa niwaombe sana wana Simba wenzangu, vita imekuwa kubwa.
Baya mno.
Leo asubuhi mmeona historia iliyotokea katika uwanja huu wa KMC.
Baya mno.
Hapa lazima tupaseme, hapa lazima tupazungumze. Tukikaa kimya watu tuzoea, kwa sababu siku zote wanasema ongea na aliyemtuma paka, usimlaumu paka aliyetumwa.
Kabisa baba, kabisa.
Mnamfukuza hadi mwenye nyumba,
Ubaya ubwela tunafanya kazi.
Ongea aliyemtuma paka, usizungumze na paka aliyekuja kutenda.
mnamfukuza hadi mwenye nyumba,
Nawaomba sana bodi ya ligi.
Mnamfukuza hadi mwenye nyumba kufagia uwanja.
Najua kaka yangu Almas Kasongo anafanya kazi nzuri, sio? Najua kina Boimanda wanasimamia kanuni nzuri. Wakiendelea kulikalia kimya hili lililofanyika leo katika uwanja wa KMC, ubora wa ligi yetu unaweza kufanyaje? Ukapotea.
Kwani mwenye nyumba sasa alikuwa anataka kufagia uwanja?
Mwenye nyumba nani? Ngoja sasa niwape somo waandishi. Na nyinyi kazi yenu kutoa elimu. Huu uwanja wa manispaa, unapokwenda kuzungumzia manispaa, maana yake unaenda kuzungumzia nini? Government. Maana yake ni nini? Ni serikali. Mwenye serikali ni nani?
Sahihi.
Kweli wananchi,
Mwenye uwanja huu nani?
Serikali.
Serikali ni nani? Nendeni mkawaambie. Na mimi namuomba sana kakaangu Almas Kasongo na kamati yake wakalisimamia hili, limetugusa na linajirudia. Mara ya kwanza lilijirudia kwa sababu sio mashindano ya ligi, yalifanyika kule Chamazi. Leo humu amekuja kufanya mazoezi KMC. Tunaomba kanuni isimamiwe, na tunawaambia management ya KMC, Simba ni taasisi kubwa. Eneo aliyokuwepo ni eneo ambao wamechaguliwa, hakupigiwa kura. Nyinyi vipande mkavitoa, msipovitoa tunagombana.
Eh.
Wao wameteuliwa. Sisi hatutaki kuzungumza mengi kwa sababu tunamheshimu aliyowateua, lakini hiki wanachokifanya sisi tutasema hatupendezewi
Ambia.
na hatuhitaji kukiona kinajirudia, iwe mara ya mwanzo na mara ya mwisho.
Na mwisho.
Na siku zote namwambia paka tumlaumu sana kwa sababu aliyemtuma paka ndio mwenye makosa, tutakula naye.
Ni nani aliyemtuma paka?
Inshallah.
Paka ni nani na nani aliyemtuma paka?
Aiwa.
Nimesema paka hatukulaumu sana, lakini usirudie. Sisi tutakula sambamba na aliyemtuma nani?
Paka.
Na paka ni
Lakini walishakubali kwamba kuna namna wamekosea, walikuwa wanafanya makosa na mwisho wa siku uwanja wakawaachia. Hii inaweza kusaidia kupunguza makali ambayo
No, sisi hatutaji hilo. Sisi tunahitaji kanuni iende kufanya kazi ili haya mambo yasifanyeje, yasijirudie. Leo haiwezekani mtu anafanya makusudi eti kesho anakaa kwenye media anasema naomba jamani mnisamee, kweli tumesikia. It's not fair. Football sio mchezo wa msamaha. Football ni mchezo wa kanuni. Atakayekosewa akafanyaje?
Adhibiwe kabisa.
Akahukumiwe. Mimi nizungumze ukweli, niheshimu sana bodi ya ligi.
Kitu tumeadhibiwa watu wamepata adhabu.
Moja, kwa sababu nawaheshimu, wana viongozi wana uwezo mkubwa wa kuongoza.
Waadhibiwe.
Leo ligi yetu imekuwa ligi bora. Nampongeza sana kakaangu Almas Kasongo, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Wako watu Kasongo akiwafumbia macho ligi itaharibika hii.
Sahihi kabisa.
Wako watu wanafanya kwa makusudi, na sisi tunawajua wako ndani ya KMC na wana mpenzi na Dar es Salaam Young Africans. Tunawaambia mwaka wa ubaya, wakilima tunalima, wakichimba
Zaidi ya mchezo mmoja, magoli ya jioni, tafsiri yake ni nini kuelekea kile ambacho mnakihitaji mwisho wa msimu?
football, mpira dakika 90. Ndani ya dakika 90 muda wote unapata goli. Tumetumia hizo nafasi, niwapongeze sana JKT Tanzania, timu nzuri, game plan yao nzuri, walikaa nyuma muda wote kwenda ku defense game, lakini kuna muda mimi nafikiri mwalimu wao kuna vitu akajirekebisha. Leo unapokwenda kuamua ku defense 90 minutes, lazima kuna muda utafanya makosa kwenye box yako. Matokeo yake ndio yale. Lakini hii yote kwa sababu sisi tuna mwalimu mtaalamu Fadlu. Mwalimu wa JKT na mheshimu sababu aliyofanya kwa ajili yake kwenda kuplace zaidi. Na ndio maana akamuingiza John Bocco, akamuingiza Mateo Anton, akamuingiza na HD Hassani Dilunga. Maana yake ndio akapush. Kilichotusaidia ambacho ukiwaambia wana Simba hawezi kuamini, baada ya kuingia Mutale, maana yake ile pressing yake akaenda kulazimisha wale wastoke wabaki.
Yes. Ubaya huo, ubaya ubwela huo, mix by Simba hiyo.
Hii kiufundi.
Kwa hiyo lazima kuna muda tutafanya pressing tuwalazimishe wasije wakabaki. Mmoja anaingizwa Jean Charles Ahoua kwa sababu tutapokwenda kwa press na wao wako nyuma, kuna makosa watafanya nje ya box.
Ana leseni ya ukocha.
Wakifanya nje ya box tuna mpigaji mzuri Ahoua. Ndio maana tukapata faulo moja kidogo tufanyeje?
Tushangilie.
Tushangilie. This is football.
Alhamdulillah.
Mpira ni science brother.
Sio sayansi kwanza huyo mwalimu, huyu mwalimu ana leseni, ana leseni ya waliu.
Wanasema
Ana leseni huyu.
penalty zikiwa nyingi kuna namna hivi pengine inaashiria kitu kwenye eneo la ushambuliaji.
Ana leseni ya ukocha huyu.
Tafsiri yake ni nini?
Mabeki lazima wakifanya makosa ndani ya box lazima wadhibiti.
Sahihi kabisa.
Nataka niwaambie watu ambao siolewa.
2012 mkiniuliza hili swali namkumbuka refari wangu kakaangu ambaye hivi sasa inspector, anamuita inspector nani? Hashim.
Hashim Abdallah.
Ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Tunawafunga Yanga goli 5, walitoa penalty 3 kwenye mchezo wa ligi brother. Tuko sawa? Maana yake nini? Ukifanya makosa kwenye 18 lazima, haijalishi dakika, haijalishi sekunde, haijalishi wakati. Na pressing ya Simba ukikaa nyuma lazima ufanye faulu uadhibiwe.
Tumaliza na kile ambacho amekionyesha Elie Mpanzu kwenye mchezo wake wa pili wa ligi kuu.
Mchezaji mzuri, tunampongeza. Kinachomkosa sasa hivi kwenye mechi fitness, muda mrefu alikuwa nje ya game kwa sababu ya usajili. Na ndio maana mwalimu anampa dakika chache chache anaingia kwenye mfumo. Lakini mimi naamini ana kitu kikubwa, ana kitu kizuri. Sisi kama wana Simba wapenzi, mashabiki na wanachama, tuendelea kuisupport. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwaka huu umekuwa mzuri, mwaka wa kwetu. Wana Simba tunaendelea kujenga timu, si ndio? Waandishi wa habari, nendeni mkawaambie wasikilizaji wenu, waambieni Simba wanasema ndio kwanza wanajenga timu. Nilikuwa naongea na Mwalimu Fadlu jana, ananiambia ndio kwanza timu yake anaitaka iko 25%. Bado 25. Yes. Nimeongea naye 25%. Mwalimu timu yake ni jana.
Kisugu.
Nimesema maswali.
Kisugu, kuna watu wanasema kwamba